Oh yeah, bwana mambo vipi mtazamaji wa Drama TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa na hii ya leo bwana hapa inahusiana na kitu ambacho amekifanya huyu hapa si mwingine bali ni msanii ambaye anafahamika kwa jina la Mavokali. Nadhani unamfahamu Mavokali, bila shaka ni mmoja kati ya wasanii ambao ni upcoming artist, yani msanii ambaye anachipukia lakini anafanya mambo makubwa. Yani jamaa bwana ameachia moja kati ya ngoma ambazo zinafanya poa sana kwa sasa hivi almost worldwide. Nikisema kwamba worldwide bwana, namaanisha kwamba duniani kote, yani duniani kote babake huyu jamaa anafanya poa sasa hivi. Na hii issue ya wasanii wa Kitanzania, nikikwambia kwamba msanii wa Kitanzania anafanya vizuri duniani, unaweza ukasema kwamba vile ni uongo, tunampaisha au tunamsifia. Ni kwamba hili swala linawezekana na of course linatokea mara kwa mara, na hiyo ni kutokana na mtandao mpya kabisa ambao umeingia sasa hivi na unafanya poa sana. Huu hapa si mwingine bali ni TikTok. Bwana, TikTok imekuwa ikifacilitate trending za wasanii popote pale walipo wakafahamika duniani kote. Yani TikTok imekuwa ikifacilitate au ikirahisisha mchongo wa wasanii kutrendi duniani. Yani kiurahisi sana unaweza ukatoa ngoma ukashangaa tu kule TikTok bwana, challenges zikawa ni nyingi sana, watu wakawa wana react katika ngoma yako, watu wanacheza ngoma yako japokuwa wajui lugha, lakini still bado watu wanaonyesha kwamba wana feel ulichokiimba, wana vibe nacho na vitu vingine kama hivyo. So hiyo imesababisha wasanii wengi sana kutoa one hit wonder, yani mtu anatoa ngoma alafu ina trend sana kule TikTok na vitu vingine kama hivyo. So hicho ndo kitu ambacho kimetokea kwa msanii mmoja wa Kitanzania ambaye anafahamika kwa jina hilo la Mavokali. Sasa Mavokali bwana, Mavokali bwana ametisha, yani ametisha kweli kweli. Ni kwamba Mavokali ameachia ngoma ambayo inaitwa Mapopo, ile kama unajua ile Mapopo popo, sasa mbona ameshalala, Ehe, wanaona haya. Sasa hiyo ngoma bwana ni kwamba imetrend vibaya mno huko TikTok, yani ni balaa, ni fujo fujo to the maximum. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen. Sasa baada ya huyu jamaa anaitwa Mavokali kuachia hiyo ngoma na kufanya vizuri, hata ye mwenyewe kiukweli amekuwa surprised, yani ameshangazwa kuona kwamba ngoma yake imefanya poa duniani kote. Sasa hivi kila sehemu ambayo unaingia unakuta watu wanacheza. Sasa imeanzia TikTok mpaka imehamia Instagram, na kuna watu ma celebrity wengi sana duniani wamekuwa wakicheza ngoma hiyo, na kuna kipande cha clip ambacho tumefanya uchunguzi hatujafahamu vizuri, lakini kuna kipande cha clip ambacho kinamuonyesha moja kati ya marapa wakubwa sana duniani Fat Joe akiwa yuko na DJ Khaled wakiwa wanacheza ngoma hiyo. Sasa hatujajua kama ni mtu ameedit au ni kweli, kwa sababu hii ngoma imetrend to the maximum. Yani hii ngoma imetrendi to the maximum, yani imetrendi kupitiliza, kitu ambacho kiukweli kinaonyesha kabisa kwamba dhahiri shahiri kwamba Mavokali bwana anakuja na hit song kama hizi. Ni kitu ambacho kiukweli ni bless kwake yeye. Ni bless kwake yeye, yani kufanya vizuri kiasi hichi. So Mavokali bwana ameachia hiyo ngoma Mapopopopo, wengine wanaita Komando na vitu vingine kama hivyo, ambapo dance challenge ya hiyo ngoma imekuwa ni worldwide hit kwa kupitia hiyo TikTok. Sasa watu wamekuwa wamemfahamu huyu jamaa kwa kupitia hiyo ngoma ya Mapopo na ameanza kufanya interview katika media tofauti tofauti, na this time around bwana amebahatika kufanya interview na mtu mzima Sky. Bwana Skywalker bwana amefanya naye interview na wamezungumza kuhusiana na hii issue, hii ngoma ya Mapopo au Komando kutoka kwake Mavokali, na of course swali ambalo amemuuliza Sky amemuuliza swali huyu jamaa Mavokali, ambapo ni swali fulani hivi very tricky, na ni swali ambalo kiukweli nadhani utakuwa umeshaelewa kabisa kwamba nini kitu ambacho kilikuwa kinakuja, na jamaa haja reveal kwamba ni nini hasa kinayakuja huko mbele, lakini still watu wameshaanza kuspeculate kwamba kuna uwezekano, yani watu wameshaanza kuguess, kukisia, kuhisi kwamba hili swali jinsi alivyolijibu kuna msanii obviously atakuwa ndo yeye ambaye anahusika katika huu mchongo. Sky amemuuliza Mavokali kwamba je, kuna msanii yoyote yule mkubwa tayari amesha kuomba kufanya naye remix? Hilo ndo swali ambalo ameulizwa Mavokali na Skywalker. E bwana, huyu jamaa Mavokali yeye akajibu. Kwanza kabisa akacheka sana, alafu akasema, akacheka alafu akajibu hilo swali akasema kwamba ya ni imekuwa kama surprise, yani mwenyewe pia ameshangazwa sana kuona kwamba kuna msanii mkubwa ameomba kufanya remix ya hii ngoma. Sasa watu hapo katika swala hilo la msanii mkubwa, hapo ndipo watu ambapo wameinuka na mijadala yao.
Yeah, so Skywalker bwana amemuuliza swali hapo Mavokali kuhusiana na hii issue. Je, kuna msanii ambaye ameshaomba remix ya hii ngoma? Yeah. So by the way ni kwamba baada ya kuulizwa hivyo, ye mwenyewe Mavokali akasema kwamba of course kuna msanii tayari ameshafanya kitu ambacho hata Sky mwenyewe pia alikuwa surprised kusikia kwamba tayari kuna msanii ameshaomba remix na tayari amesha record, lakini Sky akamuuliza swali fulani hivi la kama kumtest kwamba je, ni Diamond Platinumz ameshatia verse humu ndani? Jamaa Mavokali akawa anacheka, alafu akasema kwamba hapana, siwezi kusema na vitu vingine kama hivyo, ni akuamua kureveal au kutoboa siri kwamba ni msanii gani. Lakini huko mitandaoni watu wakawa wameshaanza kuspeculate kwamba moja kwa moja kama kuna msanii ameomba kufanya remix ya hii ngoma, obviously atakuwa ni Harmonize, kwa sababu Harmonize ndiye mwenye desturi ya kuhop on the new hot track. Yaani akiona kwamba msanii amefanya vizuri au ngoma fulani inafanya poa, obviously mtu mzima Konde Boy bwana lazima aingie na afanye remix, na of course zinafanya poa sana, kama alivyofanya Unapunguza Utamu na Mabantu, akafanya Kontawa ile Champion na ngoma nyingine kibao. So obviously kwa hii ngoma ambayo imetrend pia hii hapa ya Mavokali, ni kwamba inaonekana kabisa kwamba kama kuna msanii ambaye ni mkubwa kama the way Mavokali alivyosema, na ni kweli kabisa Harmonize ni msanii mkubwa, lakini sio tu kwamba ni msanii mkubwa. Mavokali akajazia akasema kwamba msanii ambaye nimeshafanya naye remix ya hii ngoma ni msanii ambaye kila Mtanzania au kila msanii wa Kitanzania anatamani kufanya naye kazi. So mpaka hapo watu tunajua kabisa kwamba wasanii wakubwa bwana, hapa tunamzungumzia tu Harmonize na Diamond Platinumz, basi obviously ni mmoja wapo kati ya hao, lakini Diamond tunafahamu kwamba sio mtu wa karibu ambaye anapenda sana kufanya remix. Diamond sio mtu wa remix kabisa, lakini Harmonize ndiye msanii ambaye anapiga sana remix. So watu wakawa wameshaelewa. Watu wakawa wameshaelewa kabisa kwamba hapa bwana, moja kwa moja huyo ni Harmonize Konde Boy. Na hii interview bwana imeshaanza kusambaa huko mitandaoni wakiwa wameambatanisha picha ya Mavokali pamoja na picha ya Harmonize kwamba Mapopo, ile Mapopo au ile ngoma ya Komando tayari imeshaanza kwenda hewani, yani imeshaanza kwenda hewani. Yeah, so hicho ndo kitu ambacho kimetokea. Sasa tumeifuatilia hii issue kiukaribu sana. Tumeifuatilia hii issue kiukaribu sana na comment hapa zimekuwa ni nyingi. Nataka kusomea tu hapa baadhi ya comment ambazo zimejitokeza baada ya Mavokali kuonekana kama vile anataka kufanya kazi na Harmonize. Kuna mtu hapa amesema kwamba kiukweli na umwambie mtu akitaka remix amlipishe milioni 100. Oho, najua watu fudenge watakuja speed. Okay, kuna mtu mwingine amesema kwamba hiyo remix kama hajaomba Rayvanny basi atakuwa ni Harmonize, maana hawa ndio wanaoombaga remix sana hapo Bongo. Okay, kuna mtu mwingine hapa ameandika kwamba hapo kwenye remix ya msanii mkubwa asije akawa Konde Boy, maana jamaa hanaga bahati ya kufanya remix kuwa kubwa zaidi ya wimbo original. Okay, kuna mtu mwingine amesema kwamba kiukweli hongera sana kwa katika kuwapa mkono, kwa kuwaunga mkono upcoming artist, na pia vile vile unapopata nafasi, asante sana kwa hili brother. So huyu jamaa amempongeza Sky kufanya interview na Mavokali. Of course Mavokali ni msanii ambaye ukizungumzia upcoming, jamaa kweli ni upcoming artist, yani sio star, lakini ni msanii ambaye anachipukia, lakini anafanya vizuri na amebahatika kutoa hiyo ngoma ambayo imetrend almost worldwide. So katika swala la remix hapa watu wameshaanza kuspeculate kama nilivyokuambia hapo awali kwamba atakuwa ni Harmonize, lakini kuna mtu mwingine hapa ameweka comment ambayo nahisi pia anaweza kawa yuko accurate, ambapo amedai kwamba kama sio Harmonize basi atakuwa ni Rayvanny, na ni kweli kabisa hao ndo wasanii ambao wanaongoza kwa kufanya remix ya ngoma za wasanii wengine. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.